Watakaposikia salamu hii Ogonile watakuitikia tununu. Hili ni kabila lililotoka huko Morogoro, wilaya ya Mahenge. Watu wengi maeneo mbalimbali wamekuwa wakijua Wanyakyusa ni wenyeji wa jiji rasmi la Mbeya. Wanyakyusa sio wenyeji wa jiji la Mbeya. Na sababu za mafikirio haya ni kwa sababu wamekuwa wakienea kwa kasi na kutapakaa katika jiji la Mbeya. Wamekuwa watawala sasa. Huenda kwa sababu hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini Wanyakyusa ndo wenyeji wa jiji la Mbeya. Karibu mgeni. Embu leo tuzijue sababu zilizowatoa Wanyakyusa katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mahenge na kuwapeleka katika jiji la kijani Mbeya. Mwaka 1940 safari ikaanza. Wapo waliohama kwa sababu ya mifugo yao, walitaka kuja Mbeya na kulisha mifugo yao. Wapo waliohama kwa sababu ya utafutaji wa maisha. Kila mmoja alihama kwa sababu zake ambazo aliona za msingi kuhama. Wengine walihama kwa sababu ya kuja kutafuta vibarua kwa wazungu. Huko usemi wa wahenga, mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa usemi umekuwa tofauti kidogo, mgeni njoo mwenyeji ni kususie nyumba. Sasa ilikuwa hivyo kwa Wanyakyusa. Wanyakyusa walivyokuja Mbeya walikuta wenyeji wao Wasafwa. Wasafwa ndio walikuwa wenyeji wa jiji la Mbeya. Enzi hizo Mbeya ilikuwa ni milima, mapori, nyika. Kiukweli lilikuwa ni jiji la aina yake. Kipindi walivyoingia Wanyakyusa, Wasafwa walikimbilia milimani. Hiko stori moja kutoka kwa wenyeji na wakongwe, wazee wa Kisafwa.
Walikuwa wana asili moja mpaka sasa niseme tu. Ukienda kuomba maeneo ya kujenga kwa Msafwa, wakikupa, alafu wao wanakuhama, wanahama, wanakuacha wewe. Sasa ndio walivyokuwa hapa, wakawa wamewaacha. Baadaye na wenyewe wanaanza kujimilikisha basi. Sasa hivi ndio wameanza kurudi sasa. Walikuwa wanakimbilia milimani, sasa hivi ndio wameanza kurudi baada ya kuona huko milimani nako nao serikali imewabana.
Milimani pembezoni mwa nyika ndio ilikuwa kimbilio la Wasafwa. Kwa kadri Wanyakyusa walivyozidi kuingia katika jiji la Mbeya, ndivyo Wasafwa walivyozidi kuingia milimani na kuachia mji wageni wao watawale. Ingawa wao walisema sisi tunapenda kunywa maji ya milimani yanayotiririka. Sasa ni kuchekeshe kidogo. Eti kuna kundi la watu wao wanasema lengo lao kukimbilia milimani ni kufanya uchafu na kuwashushia Wanyakyusa, hasa katika nyika yao. Ni kitu cha kushangaza kidogo. Hivyo ndivyo Wanyakyusa walivyoenea Mbeya. Sasa tujue chakula chakula wanapendelea kula Wanyakyusa enzi hizo, chakula cha asili. Wanyakyusa walikuwa wanapendelea kula chakula cha ndizi tangu zamani mpaka sasa, hivyo mpaka kupelekea kulima mashamba mengi ya ndizi. Chakula kingine ni mtama. Tukiacha mtama kuna mahindi. Hivyo ni vyakula pendwa sana vya Mnyakyusa, huwezi ukavikosa katika shamba lake. Ni mara chache sana kuvikosa vyakula kama hivyo. Wanyakyusa waliteka mashamba makubwa sana huko Tukuyu na kufanya kilimo chao. Sasa hembu tujue na mavazi yao ya asili tangu zamani. Naongelea kipindi cha mwaka 1940 kabla ya kutembelewa na wazungu. Tunafahamu fika wazungu watuletee mavazi yao, lakini tunataka tujue asili ya mavazi ya Mnyakyusa. Mnyakyusa alipendelea kuvaa mavazi ya magome ya miti mikubwa. Walikata miti mikubwa na kuloweka magome yake kwa ajili ya mavazi. Na sifa za Mnyakyusa ni mtu ambaye ni mcheshi sana na ni mkarimu sana, ingawa ukikutana naye utapiga naye stori nyingi sana, ila ukiondoka tu lazima kuseme. Utamaduni wa kabila la Wanyakyusa. Utamaduni wao umejikita katika matambiko katika misitu minene iliyojawa makaburi na miti mikubwa. Na kiongozi mkubwa katika kabila la Kinyakyusa hujulikana kwa jina la Ntwa. Huyu ni kiongozi ama chifu mkuu katika kabila ama koo za Kinyakyusa. Sasa turudi kwa Msafwa, mwenyeji wa Mnyakyusa. Hizi koo za Kisafwa ziliondoka kwa takribani asilimia 75 na kubaki asilimia 25 katika nyika ya jiji la Mbeya. Mpaka sasa Wanyakyusa na Wasafwa huishi kama mtu na mdogo wake katika jiji la Mbeya. Utakapofika Mbeya utakaribishwa na makabila haya mawili, Wasafwa na Wanyakyusa.
Watakukaribisha kwa ukarimu, utakula maparachichi wewe, utakula machungwa, utakula maembe, utakula vibama mpaka utachoka mwenyewe. Makala hii imeandikwa na Alois Milunga na kusomwa na Francis Mechad kwenye Karne to Karne.